Serikali nyingi sana ama nchi nyingi sana ambazo zimeendelea ziko na upinzani ambayo ni thabiti, yaani maupinzani wanapelekeza serikali kwa njia yoyote ile, hawawezi fanya chochote bila kumulikwa. Yaani ni kama tu wameunda ka government kengine ambako ni shadow government, ina reflect government yao moja kwa moja, na ndiposa unaona nchi kama zile zinaendelea zaidi. Kenya imekosa sana kuwa na upinzani ambao ni thabiti kabisa. Upinzani ambao tuko nayo ni ile ya kuongea, wakiingia kwa serikali wananyamaza, mambo inakuwa ni shwari, wanashikana serikali na upinzani, wanafanya kazi pamoja, pamoja. Kazi gani ambayo kila mtu angeenda kujifanyia akiwa kando? Ni ukweli kunakuwa na amani, ni sawa, Wakenya wanaenda kutafuta kazi, wanapata, wakosa na kosa, lakini anakaa na njia zake na amani zake, lakini nchi haiwezi endelea. Ni kwa sababu wanashikana wakiwa pamoja, wanakula mali ya serikali pole pole. Ni skando ngapi zimeshaionekana ambazo zilifanyika wakati serikali zilienda kusalimiana? Taja Goldenberg, taja KEMSA, YNS, pesa mamilioni ya pesa yameweza kupotea through zile government kuwa corrupt na waezi fuatilia pesa kama zile. Hata through maandamano kuna mambo fulani yameweza kutokelezea, mambo kama zile 17 billion ya mafuta, ni pesa nyingi sana zimeweza kupotea, lakini government haiwezi pata zile pesa kwa sababu hata upinzani haitilii ile pressure on toes ya kuweka serikali kwa makaa ili iweze kutoa zile pesa, haziwezi patikana. Opposition ni muhimu zaidi. Mimi naomba Raila Amolo Odinga asikawahi salimiana na Ruto, wacha akae huko kando, afanye kazi yake ambayo ni kubwa sana, ambayo ni kazi mzuri sana. Kukuwa namba 2 kwa uchaguzi, kuwa mkuu wa upinzani si kazi kidogo, ni kazi ambayo inaheshimika akifanya kulingana na jinsi ambavyo amepatiwa kikatiba. Through vitu kama hizo kuwa na weak opposition, tunaona costofliving ikishoot na njia ingine kubwa sana ni kwa sababu corruption ambazo zinafanyika zinashootingi wakati kama huu. Unasikia wameshikana, pesa zimepotea za BBI, pesa zimepotea sijui za nini. Yani pesa ambazo zimepotea nchini Kenya ukizitaja ni mamilioni ya pesa ambayo imepotea na haitaipatikana. Ukisikia scandal imeanziwa ni mambo na committee, wanaanza committee haishi, wanaanza hata committee za bipartisan talk haziishi na zinakula a lot of money. Hebu imagine Bomas of Kenya walikuwa nakaa na sitting allowance ilikuwa 50,000 per sitting. Unakuta per day, per month, hiyo ni kama kuna wengine walikuwa wanatoka hapo na milioni 1. Na saa hii unaona kabisa bipartisan talk imetupiliwa mbali, haiko. Ni committee ya aina gani ile ambayo ilikuwa inafanyika pale? So jambo la kwanza ni hiyo corruption. Ya pili ni overtaxing. Unakuta wakati serikali haiko sawa na opposition pia imemezwa na serikali, unakuta hapo ndio ma overtaxing zinajaa nchini Kenya. Hii mambo ambayo tuko nayo si ya utawala wa Ruto. Kuna mambo mob sana yamechukuliwa. Angalia madeni ambayo Ruto amechukua kutoka zile serikali zingine ambazo ziko pale, lazima walipe deni. Benki Kuu ya Dunia inataka pesa zao. Kenya pia imeomba madeni tu kwa banki zetu nchini Kenya, wanadai pesa zao. Zitatoka wapi? Pesa ambazo zilichukuliwa pia na serikali zingine. So opposition, Raila Amolo Odinga anafaa tu kuwa pale kuangalia kwamba serikali ha overtax, na sio kwa kusema tu kwa maneno, ni kuweka tu pressure kivizuri. Ruto ameshachukua 2 billion sahi ambazo akiendelea hivyo ndiye atakuwa rais ambaye alishachukua madeni makubwa sana. Amechukua for one year, 5 month, amechukua 2 billion. Ni pesa mob sana, lakini wacha tuone kama ataendelea nayo ama atasema ya kwamba imeweza kufika mwisho. Jambo la tatu ni lack of employment. Kenya hakuna kazi. Juzi niliwafanyia video fulani. Vijana wanaenda kutafuta jeshi, amekuja hapo mara tatu, ni kumaanisha kila mwaka anakuja. This year anaambiwa ni mfupi, next year au si mfupi, ni certificate yake ya good conduct ime expire. Instead warushe vijana kwenye jeshi. Kenya inafaa kuprioritize jambo la kuhusu kutafuta kazi. Hatujatosheka because si ndio tunajijua. Rais wetu anaongea sana, ameshasema job zimeshapatikana za majuu, sijui mamilioni ngapi.
Lakini watu bado hawajapata zile kazi. Mambo na housing ni ukweli kabisa hazijafikia kila mtu. So hatuwezi sema housing ati ni project moja ambayo ni mzuri sana ya kazi nchini Kenya. Tufai kudanganyana. Zile nyumba ambao wamejenga si nyumba za kusema ati kila pahali zimejaa zinajengwa, ati Kenya mzima tunajenga manyumba so mavijana wote wako kwa zile nyumba. Hapana, kuna sites zingine tulikuwa tunasikia ni watu 150 ambao wanajenga pale. Ni ukweli, kuna wale wanaleta mchanga, kuna wale wako kwa kware, kuna wale wanapokea masimiti, ni sawa, lakini hatuwezi sema imefikia kiwango cha kusema ya kwamba vijana wamepata kazi. So hii ni pressure ambayo tunafaa kupatia serikali. Ni nani anafaa kuwapatia kama sio upinzani? Yeah? So haya tu ni maoni yangu. Jambo la tatu ni poor politics. Politics zetu nchini Kenya ziko so poor. Kila mtu anajililia tumbo yake mwenyewe, akiingia akifika ni hivyo. Poor politics, maandamano, kukuja hawezi kubali ameshindwa hajashindwa, yani kila mtu ako na nia yake. Poor politics. Politics zetu nchini Kenya, mtu akiingia amesahau. Na siku hizi mtu akionekana sana kwa TV, kwa redio, huyu ndio anafanya kazi. Mashinani anafika saa ngapi? Sijui. So kuna mambo kama yale ambayo yanafanya nchi yetu ya Kenya costofliving kushoot kwa njia kuu sana. Jambo la tano na la mwisho ni ile gap between maskini na matajiri inazidi kupanuka. Tuongee tusiongee, hiyo gap inazidi kupanuka. Tajiri anajenga nyumba, ile nyumba anajenga maskini hawezi ingia. Hata hizi nyumba za Ruto anajenga, hakuna maskini hata mmoja ataenda pale. Hizo nyumba ni za matajiri ambao wataweza kuingia zile nyumba. So tajiri anajenga nyumba inaingiwa na matajiri. Tajiri ananunua gari, hiyo gari inakuwa ni kama Uber zinaendewa tu na matajiri. Hakuna maskini atatoka Kibera na Uber alipe ngiri 5 kutoka sijui wapi kwenda Mombasa Road, alipe 5000, na hiyo 5000 ni ile mshahara yake ya mwezi wake mzima. So kuna hiyo gap ambayo iko pale. Matajiri waingii gari za matatu, gari zenye wanaingia ni gari nzuri, either private ama gari mzuri. Watoto wao wanabebwa mpaka na kiprivate siku hizi. So hiyo gap unakuta mtu anapeleka tu pesa kwa tajiri. Tajiri ako na supermarket, mtu wa kawaida anaenda kwa kiosk. So tajiri ana support tajiri, maskini ndio wanajaribu kusaidiana pale chini. Inafanya gap yetu nchini Kenya kupanuka. Lakini wakistandardize, yani mambo ikiwa standard kiasi ya kwamba gari za moshi ziko kila pahali, matatu zimetolewa, so kila mtu anaingia gari za moshi mzuri, inaweza kuwa mzuri sana. Lakini si mji kama Nairobi. Nairobi niliwaambia imeshaharibika, haikupangwa vizuri. Nairobi imeshaoza. Nairobi hiyo inafaa tu kusaulika, watafute pahali pengine tambarare, pahali mzuri, waende huko Masaini, pahali ni tambarare, tutengeneze town yetu mpya. Kajiado, sijui ni wapi, ni wapi tuko na shamba kubwa sana, eh? Taita Taveta, sijui Garissa. Tufike Garissa moja kwa moja, wajenge capital city mpya ambayo imechorwa sewage, parking, mashule, underground, gari za juu, kila kitu. Lakini Nairobi kurembesha ni nani ataweza? Kidero alishindwa, Sonko hakufanya kitu. Alikuwa tunasema green city. Green city gani? Kananu hata kukaa. Saa hii Sakaja anapelekeshwa. Sakaja kama atarudi for the second time pale Nairobi itakuwa ni ngori sana. So mambo ni mob, muda ni mchache. Haya tu ni maoni yangu tu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please subscribe, like and share. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.